Furaha.
In the house of the Lord there's joy.
Nyumbani mwa Baba muna baraka tele.
In the house of the Lord there's a lot of blessings.
Ndio maana mimi nasemaka kanisa ni spiritual hospital.
That's why I say in the church it's a spiritual hospital.
Unakuja na huzuni, unarudia na kicheko.
When you come for sadness, you go back with joy.
Unakuja na mizigo yako unaiachia Mungu, unarudia huko pepele.
You become the Lord and you go back free.
Ndio maana tunakuja katika intercession, tunakuja katika louange, adoration, tunasikia neno, tunatoa sadaka, tunabarikiwa na Mungu.
That's why we praise Him and we give offerings and we get blessed by God.
Amen. Eh? Tunaenda anza na intercession.
We're going to start with prayers.
Ni baraka kuombea wengine.
It's a blessing to pray for others.
Wewe ukipata hiyo neema ya kukua hapa, unainua sauti yako, una intercede juu ya watu wengine.
If you get that grace to be here, you pray for others.
Tunaenda anza kuombea service ya leo, tumwambie Bwana apate kutawala service. Inua sauti yako, tuabudu Mungu, tumshukuru.
Asante Ebeneza, asante Adonai, uko Mungu wa kuita na kuitika Baba.
Baba, asante. Kimbilio, tunakushukuru. Tunaenda anza service ya leo pamoja na wewe Papa.
Baba, tumesema asante mfalme wa ajabu. Baba, asante kwa kutulinda tokea Monday Baba, tokea Baba Monday mpaka leo Sunday Jehova Jireh.
Tunaomba upate kututendea makuu na maajabu. Wawili ama watatu wakikusanyika huko katikati yao.
Ni neema na upendo na baraka Jehova Jireh.
Baba, tunajua uko mahali hapa, utaenda kutenda makuu na maajabu siku ya leo.
Baba, umetushindania kwa mengi Baba, umetupigania kwa mengi Baba, asante kwa wema wako, asante kwa uponyaji yako Baba.
Baba, kila mtu mahali hapa Baba, umuvisite d'une manière spéciale, na wale wenye wiko kwenye mitandao Papa, uwavisite nao Seigneur.
Uko mwema Jehova Jireh, uko mwema Adonai, uko mwema El Shaddai, uko mwema Simba la kabila wa Yuda.
Baba, tuko mbele zako, tunaamini wenye wiko njiani Baba utawalinda, watafika hapa na usalama.
Wewe Baba tu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote. Hakuna Mungu mwingine kama na wewe, hakuna mtendaji kama na wewe, hakuna baraka kama na wewe, hakuna hakika na kutika kama na wewe Baba.
Baba, uko mwema kwa siku ya leo. Nilifurahia waliponiambia nende nyumbani kwa Baba, parce que dans la maison de l'Éternel, il y a la vie en abondance.
Ndio kwa maana niko mbele yako Baba, nimesema tu ni asante Baba, asante kwa ulinzi wako bora, asante kwa utendaji wako Baba, asante wa kutusaidia tena Baba, sio kwa nguvu yetu, bali ni kwa nguvu yako Baba.
Dans la maison de l'Éternel, il y a la vie. Dans la maison de l'Éternel, il y a la délivrance. Dans la maison de l'Éternel, il y a la joie. C'est pourquoi j'ai été content quand on m'a dit d'aller dans la maison du Seigneur.
Umetulinda, umetushindania na vizuizi mbalimbali, umetushindania na mitego mbalimbali.
Papa, nous sommes là. Là où deux ou trois se réunissent à ton nom, tu es au milieu d'eux.
Uko Mungu wa rehema, uko Mungu wa upendo, uko Mungu wa baraka.
Tu es au milieu de nous, Seigneur. Papa, tu commences avec
Hakuna
Asante Bwana kwa
nous.
Mungu mwingine kama na
sababu
Tu vas cheminer avec nous.
wewe, hakuna mweza yote kama na wewe.
Tu vas faire des grandes choses aujourd'hui, Seigneur.
asante Bwana kwa sababu ukimbilio
Tuseme nini Ebeneza?
Merci, oh Dieu.
Baba, tumesema tu ni asante.
Merci, Seigneur.
Asante kwa upendo
Asante
Merci, mon Dieu, mon
wako,
Bwana kwa sababu
roi.
asante kwa baraka yako.
Upewe sifa.
Ni nani
hakuna Mungu
Thank you, Jesus.
kama na wewe?
mwingine,
Sifa na asante
Thank you, King of Glory.
Mungu ni wewe tu.
zikurudilie. Kwako umestahili,
Thank you for this time, oh Lord
Kila
kwako
Jesus.
leo katika maisha yetu.
umeenea, kwako umetosha Baba.
Thank you for this time. In Jesus'
Asante Bwana,
Asante mwamba wa salama,
name. In Jesus' name.
asante kwa yote umetenda.
kwa ajabu Yesu.
The Bible says the prayer of the sinner is like bitterness in front of God.
Biblia inasema maombi ya wenye dhambi ni hasira sana mbele ya Mungu.
Mungu tusamehe.
That's why we're going to intercede to ask God to forgive our sins.
Ndio maana tutaomba Mungu msamaha.
Ce que tu connais, ce que tu ne connais pas, demande pardon à Dieu.
What you know and what you don't know, ask God for forgiveness.
Baba, endelea kutuosha na kututakasa na damu yako Baba.
Let's
Wewe ni Mungu wa rehema, wewe ni
lift our voice and ask for forgiveness.
Acha tulete
Mungu wa msamaha.
Any
Baba,
sauti zetu na ombe Mungu
bitterness,
Baba,
katika jina la
atusamehe.
tuko mbele
Yesu
any sin, Mungu
yako Baba, tumesema tu Baba,
tunasema asante
tusamehe.
asante Baba.
Bwana,
Tumeshuka na kunyenyekea muda
Baba ututakase.
endelea kutusamehe na
kama na huyu, maana
Seigneur,
kututakasa,
ulisema maombi ya wenye dhambi ni kelele mbele
la Bible nous
endelea
yako
dit, tout ont
kutenda
Baba,
péché et
makuu kwa ajili ya
lakini wenye
sont
maisha yetu
haki ni kama vile manukato Baba.
privés de la gloire de l'Éternel.
Enda kutuosha,
kila leo Bwana.
Papa, j'ai péché contre toi et toi
enda kutuosha Baba.
Tunaomba mkono
seul.
Sisi ni wanadamu, kila leo
wako na nguvu zako
Dans des faiblesses de la
tumekosea Baba.
ziendelee
prière,
Baba, tuoshe,
kutuonekania na kututendea
dans des
tukubali tena
mema.
fatigues de la prière.
Baba. Asante kwa rehema
Endelea
Seigneur, il y
yako Baba,
kutusaidia kila leo,
a beaucoup de choses que je fais
asante kwa msamaha yako Baba.
endelea
contre toi et toi
Samehe
kutuonekania kila leo,
seul.
watoto wako wote wamepatikana mahali hapa.
Forgive me, Lord Jesus.
endelea kutenda makuu kila
Samehe wale wote wanatufuata kwenye
Pardonne-nous, Seigneur.
leo.
mitandao Baba.
Asante
Samehe
Pardonne tes enfants,
Bwana,
wale wote walio katika manyumbani
oh Dieu.
kila leo
Baba.
Seigneur, merci
Mkono wako wa
tunaanguka chini ya
pour ton pardon.
rehema, mkono wako wa msamaha
tukiomba Bwana
Jésus, merci pour ton pardon.
ukiendelea kushuka tu Jehova Rafa kwa ajili ya
rehema kutoka kwako,
Ulikuja ukaacha
watoto wako Baba.
huruma kutoka kwako,
ufalme wako,
Wewe ni Mungu wa rehema,
nguvu kutoka
ukashuka ili
wewe ni Mungu wa
kwako,
tusamehewe.
msamaha.
Baba,
mkono wako kuendelea
Hakuna Mungu
utusamehe,
kuzunguka
mwingine kama na wewe,
tusamehe.
kwa
hakuna
Tout ont
ajili ya
maajabu
péché sont
maisha yetu.
kama na wewe.
privés de la gloire de
Asante
Ni wewe tu
l'Éternel.
Bwana kwa
Baba ndio unaweza kutuosha.
Nous avons péché.
sababu
Tukubali Baba,
Jésus-Christ,
Uko tu wewe Bwana.
maana ulisema maombi ya mwenye dhambi
en laissant nos responsabilités.
Tusamehe Bwana Mtakatifu.
Nous avons péché
ni kelele mbele yako Baba,
Mahali pote
au niveau de nos âmes,
lakini ya mwenye haki ni kama vile
tumekosea Bwana,
au niveau de nos
manukato.
acha tuone
corps, au niveau de nos
Maombi yetu si kama
mkono wako,
esprits.
kelele mbele yako Baba kwenye
Jésus-Christ, tout
acha tuone nguvu zako,
mchana wa leo Baba, bali we
ce qui n'a pas plu durant
acha
manukato,
toute la
tuone mkono wako,
mfalme wa ajabu.
semaine, oh Dieu, les
acha uendelee
Wewe ni Mungu ambaye usiyeshindwa na
mensonges, les
kututendea kila leo Bwana.
jambo lolote, na hakuna Mungu mwingine
exagérations,
Tusichoke
kama
Jésus-Christ, la
Bwana,
na wewe.
cupidité.
hatuwezi
Seigneur, mon Dieu, mon roi,
Uishe mahali pa kuinuka.
tukachoka Bwana
nous avons
Sifa na
Mtakatifu.
péché.
asante ni zako
Nous avons péché contre
Uko Mungu
zikurudilie.
toi et toi seul,
Hakuna
na utabaki kuwa
Papa.
maajabu kama na wewe,
Mungu.
Forgive us, Lord Jesus.
hakuna mwenye mwema kama na
Asante Bwana kwa
Thank you for your
wewe Baba.
sababu utaendelea
forgiveness, Lord Jesus.
Asante,
Thank you, Jesus.
kutuonekania.
tuoshe Baba,
Let's call the blood of Jesus to wash
Asante Bwana, asante kwa damu
bali Baba,
us clean.
yako,
Baba asante.
Tualike damu ya Yesu Kristo na itutakase.
asante kwa damu yako,
Sans effusion du sang, il n'y a point de pardon.
asante Bwana.
I ask God for forgiveness.
Without the shed of blood, there is no forgiveness.
Sema pale Goligota yote imekwisha Baba.
Call the blood of Jesus right now. Call the blood of Jesus. Ita damu ya Yesu,
Ulisema pale Goligota yote
Uwezo wa damu yako
Baba, damu yako
imekwisha.
Bwana,
ituoshe nafsi, ituoshe
Ulisema pale Goligota yote
shuke Bwana,
roho, ituoshe mwili.
imekwisha Baba. Kwa kupiwa wako
Papa,
itutendee mema,
tumepata ukombozi, kwa kupiwa wako tumeoshwa
masentiment diabolique, Papa,
itusamehe Bwana,
kupitia damu yako Baba.
oga, Papa, faiblesse à la
Acha damu
itutendee
prière,
yako ikaendelea kushuka mahali hapa,
mema.
Jésus, colère,
Asante Bwana,
ikaosha watoto wako Baba.
Jésus-Christ, vol des dîmes et
Damu yako kafunike
asante Mungu
des offrandes.
mahali hapa katika jina
Mtakatifu,
Pardonne-nous, Jésus.
la Yesu aliye Bwana na
katika uwezo wa jina la Yesu,
Sanctifie-nous, mon Dieu.
Mwokozi wa maisha yetu.
katika uwezo
Damu ya Yesu,
Hakuna Mungu
wa jina la
damu ya
mwingine kama na wewe.
Yesu, katika
Yesu, damu ya
Acha damu yako
uwezo wa jina
ushindi.
katende kazi Yesu.
la Yesu.
Asante Baba kwa damu
Wewe ni Mungu
Asante Bwana kwa sababu
yako, upewe sifa, kwani
mtendaji.
utaendelea
Kupitia damu yako
damu ya Yesu.
kututendea mema.
tumekombolewa Yesu.
Papa, hata dhambi
Asante
Kupitia damu
zetu
Bwana,
yako tumeitwa watoto wako Baba.
ziwe rouge
Utuoshe
damu yako
kama
Baba,
inaendelea kutusaidia,
moto.
tuoshe Jehova Rafa,
Avec ton sang, nous devenons plus
damu yako
tutakase
blancs plus que
inaendelea
Baba.
la neige, oh
kutuokoa,
Wewe ni Mungu wa rehema,
Dieu. Oui, Jésus,
damu yako
wewe ni Mungu wa
merci pour ton sang.
inaendelea kuwa inatutakasa,
utakaso Baba.
Adonai, merci pour ton
Tuoshe,
damu yako inaendelea
sang.
tuoshe Baba.
kututendea Bwana.
Acha damu yako katende kazi.
Uko Mungu na utabaki kuwa Mungu.
Asante Baba.
Uhimidiwe na upewe sifa.
Thank you, Jesus, for your blood.
Asante kwa kututendea mema,
Thank you, Jesus, for your blood.
Asante Yesu, asante
asante kwa mkono wako kuwa juu yetu.
By faith we are clean.
Yesu Lord.
And now we can go to the throne of God to praise Him and to worship Him and to ask anything. He said, ask anything. It's time to intercede. We're going to pray, first of all, for our brother, our sister, our aunties, our uncle, our grandpa, grandma, everybody who's sick in the Congo. Let's pray for the sick and those who are running from the war, who are suffering in the east of Congo. Let's pray.
Baba, tumesema tu ni asante Baba.
Hey, Jésus, oh
Tazama,
Asante Bwana,
éternel Dieu, tunakuja kuintercede juu ya ndugu zetu wenye wiko Kongo,
tunaendelea kuonyesha watoto wako Baba, hatutachoka kuonyesha watoto wako mfalme wa ajabu, wale wote
uko
Papa,
ambao wanagonjwa
ambao wanakimbia
wenye
Baba.
magonjwa,
wanagonjwa Seigneur, Papa,
Baba, mkono wako si mfupi, bali mkono wako ni
wanaendelea kutenda Bwana,
wenye wanakimbia vita, oh mon Dieu, mon rocher,
mrefu wa kuganga na kuponya Baba. Tazama wengi wako katika
wanaokimbia vita Bwana Mtakatifu,
instabilité ku est ya Congo, Papa,
majira mengi mengi Baba, wasaidie Baba,
uko tu Bwana,
Mungu, Yeshua,
waonekanie Baba,
uonekanie Bwana,
El Shaddai,
watendee mema.
tenda
ulituambia
Wewe ni
kazi Bwana.
tuombe kitu yoyote,
Ebeneza, wewe ni Adonai,
Wanapojikuta wameanguka,
tuombe kitu chochote utatenda
wewe ni El Shaddai,
acha mkono wako uonekane.
Seigneur.
hakuna Mungu mwingine kama na wewe
Papa, na
Wanapojikuta
Baba.
kulilia sahi uende
wamedhoofika,
Tumesema tu ni asante Baba,
kutenda.
acha mkono wako utumike.
Wagonjwa Papa,
tumekuonyesha watoto wako Baba,
Wanapojikuta
grandpa, grandma,
ukiendelea kuwaganga, ukiendelea
wamechoka,
waponye Seigneur.
kuwaponya, maana mkono
acha uonekane Bwana,
Uncles, papa,
wako si mfupi, bali
asante Bwana,
bakousin, bacousine bote
mkono wako ni mrefu wa kuganga na
asante Bwana,
benye biko bagonjwa Kongo.
kuponya.
asante Bwana,
Hakuna mwingine kama na wewe, hakuna
Asante Seigneur Jésus Christ.
asante Bwana.
mtendaji kama na wewe.
Papa, njala nao ni
Ona watoto wetu
Watosha na kuenea Baba, shughulikia
magonjwa, pourvoir chakula
wanaendelea kufa
watoto wako
kwao,
Kongo,
Baba, nyang'anya
pourvoir kinywaji
wanakufa kwa ajili
watoto wako
Seigneur
ya vita
Baba,
Jésus,
mbalimbali,
katende kazi
pourvoir kwenye wiko
kufa kwa ajili ya
kwa jina la
Kongo Papa.
kuonewa,
Yesu
Asante
wanakufa kwa
aliye Bwana na Mwokozi
Jésus,
ajili ya kukosewa,
wa maisha yetu.
asante mon Dieu mon roi, asante
Tunaamini ya kwamba
wamekosa Bwana,
Jésus, asante
utatenda, tunaamini ya kwamba
hakuna kitu wamekosa,
Jésus, asante Jésus,
utashughulikia watoto wako,
ila ni damu yako peke yake
asante
hautawaachilia kamwe
ndio
Jésus Christ,
Yawe,
itutakase, ndio
asante Jésus.
kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
itusaidie.
Tunaendelea tunaombea uponyaji, tuombee kwenye iko na tuangalia kwenye mitandao.
Asante Bwana,
Yes Lord, ponya watoto wako Baba, ponya faraja Yesu, saidia faraja Jehova Rafa.
Yeyote mwenye iko mgonjwa katikati yetu, iwe grippe, iwe rhume, iwe fever ya namna gani, tension,
Bwana,
Wewe ni Mungu mtendaji, mguse Baba muda kama na huyu Yesu.
diabète, cancer, sida, Mungu aende aponye kwa jina la Yesu. Tuombe.
Wewe ni dokta wa
Baba, tenda
asante Bwana,
dokta, wewe ni munganga wa waganga
tenda Papa, wenye biko wanatuangalia kwa
wagonjwa wote
Baba.
mitandao saizi, uwaguse Yesu
Ulisema tukuite Jehova Jire na
mikononi mwako,
Kristo, benye biko na matension, benye biko na madiabète, benye biko na
utatuitikia Baba. Tazama watoto wako wote Baba ambao wanateseka na
tambua wagonjwa wote
maarthritis, rhumatisme, cancer,
magonjwa kadha wa kadha. Ponya Baba,
katika uwezo wa
sida.
ponya Baba, ponya Jehova Jire,
Papa, kuna kitu kenye kiwa impossible kwako Jésus.
Bwana Mtakatifu,
Tunaomba uponye.
ponya Adonai,
Heal your
uponyaji
ponya
people, oh Jesus.
kutoka kwako,
Adonai. Wewe ndio
Heal your people.
tunaomba
munganga
Anybody
uponyaji kutoka kwako,
mkubwa, hakuna mwingine kama na
among us with any sickness,
katika jina la
wewe,
any sickness
Yesu.
hakuna uponyaji
in the mind,
Tunaomba uwezo wa
kama na
in the
jina
wewe.
Heart, in the brain.
katika jina la Yesu.
Change Jesus.
Jina la Yesu.
Asante Baba,
Tu es le vrai médecin, le
Asante Bwana,
asante
médecin des médecins.
asante kwa sababu
The good healer
Yesu.
unaokoa, utaendelea kuwaponya.
is Jehovah Rapha. He can heal anything. He
Utaponya Baba,
Unaponya Bwana,
can heal anything. He
utaponya Baba,
unaponya Bwana,
can heal diabetes. He
utaponya Baba,
unaponya Mungu,
can heal high blood pressure. He can heal
utaponya Baba,
unaponya Roho
autism.
utaponya Jehova Rafa,
Mtakatifu, unaponya kila
He can heal anything.
utaponya Jehova.
I believe Jesus is going to
kitu. Asante
Asante Yesu.
touch his people today.
Bwana, asante Bwana
Thank you Jesus.
In Jesus' name.
Mtakatifu, asante Bwana, asante Bwana,
Thank you, Jesus. Ni wakati ya kumwalika Roho Mtakatifu atujaze furaha.
Asante Yesu. Asante Baba.
Roho Mtakatifu atujaze furaha.
Yesu asante.
It's time for the Holy Spirit to give us happiness.
Please stand up.
Asante Yesu.
Everybody stand up. Call the Holy Ghost.
Baba, ulisema unaenda, lakini
asante Bwana,
Holy Spirit, have your way.
unatuachia kiongozi mkuu
asante,
Holy Spirit, have your way.
Baba. Mtie Roho
asante.
Have your way, King of Kings.
Mtakatifu Baba, acha nguvu zako
Have your
Tunaita Mungu,
za Roho Mtakatifu,
way. Holy Spirit,
tunaomba nguvu yako,
acha ulinzi wako Baba,
give us joy.
tunaomba Roho
Give us freedom.
ukaanze kazi muda kama na huyu,
Holy Ghost,
usimame pamoja
ukaanze tawala Baba,
your power,
Bwana,
tawala Jehova Rafa, tawala
your anointing, your
unatenda,
Ebeneza,
mighty strength, Holy Ghost.
acha Bwana,
tawala mahali hapa Baba, nguvu zako
Have your way, Holy Spirit.
unatawala Bwana,
za Roho Mtakatifu,
You can change anything in
acha Bwana,
ulinzi wako na utendaji wako ukashuka
this place. Give us peace.
tawala Roho Mtakatifu,
mahali hapa Baba, ukatende kazi.
Give us joy. Holy Spirit, you are here.
tawala Roho Mtakatifu.
Wewe ni Mungu ambaye unatenda,
Thank you, Holy Spirit,
Asante Bwana,
wewe ni Mungu ambaye unatawala.
because our life will never be the same again.
Acha nguvu zako za Roho Mtakatifu
tawale Bwana,
Our life will never be the same with your Holy Ghost.
zikaanza tawala kiti moja kwa moja, ikaanza tawala
acha ufanye
Give us freedom.
watoto wako Baba.
Give us peace.
acha ufanye kazi Bwana,
Gusa watoto wako Baba,
Anoint us, O Holy
katika
gusa watoto wako
Spirit.
uwezo wa jina la Yesu,
Baba. Acha
Anoint us, Holy
katika
mafuta yako
Spirit.
uwezo wa
Baba ya Roho
Rico bobo
jina la Yesu,
Mtakatifu
shandara baba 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 baba.
katika jina la Yesu.
ikatawala watoto wako Baba.
Sendere bebe yokoro momo yandara baba baba baba.
Wewe ni Mungu wa miujiza, wewe ni
Holy Spirit,
Asante Bwana,
Mungu wa kuita na kuitika.
fill your people.
asante Bwana,
Yesu, asante
Fill your people in this place.
asante Bwana,
kwa ajabu
Fill your people.
asante Bwana,
Baba,
Thank you, Holy Spirit.
asante Bwana,
hakuna kama na wewe.
Thank you, Holy Spirit.
asante Bwana,
Thank you Jesus.
Tunaenda kumkemea shetani wa magonjwa,
asante kwa sababu
Jina la Yesu Baba, asante kwa mwema Yesu, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
wa pauvreté, wa division, shetani wa kukuiba blessing yako. Mumkemee shetani. Tell the devil to get out.
Baba, ulitupatia uwezo na mamlaka yo kanyanga nyoka na nge, tunaharibu kila kazi zote za mwovu shetani, yote ya kuinuka, yote ambayo sokiri jina lako katika jina la Yesu.
In your school, get out. Devil, you don't have any place in this place. Je t'ordonne de libérer. Libérer mon corps. Libérer mon âme. Libérer mon esprit. Allez, sors!
Baba, moto ambayo mpaka ikashuka na kutenda kazi katika jina la Yesu.
Sors! Sors, Satan! Tu n'as pas de place dans ce lieu. Esprit de mort, allez libérer.
Hewa zote zisokiri jina lako, hewa zote za kuinuka, hewa zote za mashetani katika jina la Yesu hazina uwezo na mamlaka.
Esprit d'accident, libérer. Esprit de toute puissance démoniaque, allez libérer. Allez libérer. Allez, sors! Au nom de Jésus-Christ. Seigneur, tu nous as donné l'autorité.
Moto, moto Baba, moto
Katika
Tu as dit
ikatende
uwezo wa
que nous lierons sur la terre cela est dans le ciel.
kazi, moto ikashuka mahali hapa
katika
Nous lions l'esprit
ikatende kazi
uwezo wa
de mort, l'esprit de vol de bénédiction.
Baba.
katika
Asante Baba,
Allez, sors, Satan.
uwezo wa jina la
Tu
asante
Yesu,
n'as plus de place dans ce lieu.
Ebeneza, asante
tunajifunza katika uwezo
La
Adonai kwa
wa
Bible nous dit,
kutembelea kwa mahali hapa Yesu.
jina la Yesu. Asante Bwana,
la Bible nous dit,
Baba, asante
The Bible is telling us
l'Éternel exerce son jugement sous forme du feu dévorant.
God is come from the judgment.
He is a consuming fire.
Yesu, asante,
Mungu ni moto ulao. Tualike moto ushuke uchome yote tunajua na yenye hatujue.
asante Baba, asante Baba, tunaendelea kualika moto yako ikashuka mahali hapa ikatende kazi Baba.
Oh, le feu dévorant. Allez, le feu dévorant.
Tunaendelea kualika moto yako Baba, tunaendelea kualika nguvu zako mahali hapa za Roho Mtakatifu zikaendelea kutawala mahali hapa Baba, katika jina la Yesu.
Allez, le feu dévorant. Allez, le feu de l'Éternel. Consume la mort. Consume l'envoûtement. Consume la sorcellerie. Consume les divisions.
Yote kushindwa kwenye magonjwa muda kama na huyu, acha moto wako kapite kwa ajili ya watoto wako, moto wako katembee kwa ajili ya watoto wako.
Consume les voies de bénédiction. Allez, consume le diabète. Consumez, consumez, consumez malaria.
Asante Jehova Rafa, kwako kwa Mungu hakuta na kuitika, na hakuna Mungu mwingine kama na wewe.
Allez, consumez par le feu dévorant. Au nom de Jésus, les grippes. Allez, consumez par le feu dévorant.
Uishe mahali pa kuinuka Ebeneza,
uwezo wa
Tension. Au nom de Jésus.
jina lako lenye uwezo, jina lako lenye mamlaka, jina la kuita na kuitika, jina la upendo.
Allez, le feu. Allez, le feu. Allez, le feu.
Tumekuita Baba, kwako tendela kunguruma, kwako tendelea kutenda
Allez, le feu dévorant. Au nom de Jésus-Christ. Merci pour ton feu.
uwezo wa
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Merci Jésus pour ton feu.
katika uwezo wa
aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
Asante Baba. Tu exerces son jugement sous du feu dévorant.
Asante Bwana,
Kwa ajabu Yesu,
Merci Jésus.
asante Bwana,
Asante Baba.
kwa ajabu Baba, sifa na
Kwani uko moto ulao.
asante Bwana,
asante kurudilie,
Asante Simba la Yuda. Uko moto.
asante Bwana,
Uko moto Seigneur.
hakuna mwingine kama na wewe Baba.
asante Bwana,
Merci pour ton feu.
Sema na watoto wako kwenye mchana wa leo,
Merci pour ton feu. In Jesus name.
asante Bwana,
sema Baba na
In
asante Bwana,
mtu.
Jesus name.
Asante Yesu.
asante
Unaweza kumshangilia Mungu kwa yote yanafanya katika maombi. Jipigie peke mikono, mwambie Mungu ametenda makuu na maajabu.
Amen, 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 amen.
Mungu amefanya makuu na maajabu. Thank you Jesus.
Thank you
Thank you
asante Bwana,
Jesus.
Jesus for your
Amen,
asante Bwana,
anointing, for your power.
amen,
In Jesus name.
asante Bwana, katika
In Jesus
amen,
jina la Yesu.
name.
amen.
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 Choir, are you ready?
Yes.
Kwa tayari.
We are ready to praise him.
Tayari kumutukuza.
Yes.
Please, choir, come.
Kohale karibuni.
Amen.
We're going to dance, we're going to jump, we're going to clap for the King of Glory.
Tutacheza, tutaruka na tutampigia Mungu mikono.
You are not dancing for the person, but you are dancing for Jesus, because he says, where two or three they're gathering in their midst. Mungu iko mahali hapo.
God is here.
That's why we're going to stand up.
Ndio maana tutashimama, tutacheza,
We're going to dance. We're going to go with our choir.
tutaenda na kora letu.
Already we prayed, our choir is anointed. Hallelujah.
Tumeshaomba sisi vimekuwa anointed.
Amen. Choir, karibu.
Amen. We're going to start with our welcome song. We are together again, just praising the Lord. We are together again with one accord. Something new is going to happen. Something new is in store. We are together again, just praising the Lord. Something wonderful.
Something new is going to happen. Something new is in store. We are together again.
We are together again,
Just praising the Lord.
Something wonderful.
Something new is going to happen. Something new is in store. We are together again.
We are together again,
Just praising the Lord.
Something wonderful.
Something new is going to happen. Something new is in store. We are together again.
We are together again,
Just praising the Lord.
Awesome God,
Awesome God,
mighty God,
mighty God,
awesome God,
awesome God,
mighty God,
mighty God.
We give you praise,
We give you praise.
Awesome God,
Awesome God,
we give you praise,
we give you praise.
Mighty God,
Mighty God,
you are highly lifted up. Awesome God, you are highly,
you are highly lifted up. Mighty God,
you are highly,
you are highly lifted up. Awesome God,
you are highly,
you are highly lifted up. Mighty God.
Awesome God,
Awesome God,
mighty God,
mighty God,
awesome God,
awesome God,
mighty God,
mighty God.
We give you praise,
We give you praise.
Awesome God,
Awesome God,
we give you praise,
we give you praise.
Mighty God,
Mighty God,
you are highly lifted up. Awesome God,
Wokovu itakuwa mu numero 35 au namba 35. Amen. Nilipofika nimefika kwake Yesu na rohoni mwangu sasa jua lake la neema linang'aa kila siku. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, imekaribia Kuabudiwa, unastahili Jehova, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili kuinuliwa, unastahili Baba, unastahili kuinuliwa, unastahili, unastahili,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
O jemadari wangu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa,
unastahili kimbilio letu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa,
Mchana wa leo Baba,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Msaada wetu,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili,
hakuna kama wewe,
unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa,
hakuna kama wewe,
kuabudiwa, unastahili Baba, unastahili kuabudiwa.
Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwambie anastahili, mwambie anastahili kuabudiwa mchana wa leo, mwambie anastahili, kwani singelikuwa yeye asingekuwa hapa, singelikuwa yeye asingekuwa hapa. Wangapi wetu hawako? Wangapi katika majamaa zetu hawako? Wangapi tulikomaa nao hawapo? Wangapi tulilala nao hawapo? Lakini Mungu anatufanya tukue hapa mchana wa leo. Mwambie Mungu anastahili, mwambie ni yeye tu anastahili, mwambie ni yeye tu ndio wa kuitiwa, mwambie ni yeye tu rafiki wa karibu, mwambie tu ni yeye anastahili kwa maisha yetu, mwambie ni yeye tu anastahili. Mungu unastahili kuabudiwa, unastahili kuinuliwa Jehova Magai wetu, unastahili Rabi, unastahili Mungu, ubarikiwe milele Baba. Asante Jehova, unastahili kuabudiwa Mungu. Duniani pote ni wewe wa kuabudu Mungu, hakuna mwingine kama na wewe Jehova. Oh, haleluya.
Unastahili Baba, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Baba, unastahili sifa, heshima na utukufu.
Asante Yesu.
Hakuna kama wewe mwanzo na mwisho.
Asante Baba.
Hakuna kama wewe El Shaddai Adonai.
Adonai.
Asante kwa uwepo wako mahali hapa.
Baba, asante Yesu.
Asante kwa anointing yako Seigneur.
Ukatazama nyuma Yesu, ukatazama mbele Baba, hakuna kama na wewe Baba.
Mungu uko mwema, umetutembelea kupitia kwaya, umetufungua Papa, tumekombolewa kweli, tumefunguliwa.
Wewe ni Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego Baba.
Nani kama wewe Yeshua? Upewe sifa Papa. Mungu, the rest of the service, we just abandon it in your heavenly hands. Continue moving mightily. Endelea kutembea Baba, endelea kutuzungumzia kupitia neno leo. Endelea Papa, endelea.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Mpigie kwaya makofi na vigelegele. Kwaya! Kwaya yetu kweli inakuwa na upako, mafuta ya Bwana iko natembea juu ya kwaya.
Amen. Amen.
Kupitia nyimbo shene zinavunjika, kupitia maabudu furaha inarudi, kupitia maabudu na nyimbo nguvu zinakuja. Na wenye kuwa katika mitandao huko, those watching by the way of social media, you are receiving healing, anointing and power through our choir. God has visited us. Mungu ametutawala kweli. Amen. Amen. Muda wetu unaenda sana.
Our time is going forward.
Tunajua maushuhuda ziko mingi.
You know, there's a lot of testimonies.
Tutaziweka next Sunday please.
We're going to keep it for next Sunday.
So tunaenda kumwalika mtumishi wa Mungu
We're going to invite our pastor
akuje atupatie neno la uzima.
and he come and give us the word of the life.
Tutamwalika Mama First Lady, Mama Kishuka aombe neno la Bwana. Karibu mama, umtie mtumishi wa Mungu ndani ya mikono ya Bwana.
Twende katika maombi. Ebeneza Adonai, ni wewe Mungu ambaye usiyeshindwa na jambo lolote Baba. Tumesema ni asante, e mfalme wa ajabu. Tazama vipindi yote ambavyo vinapitikana Baba, Roho yako Mtakatifu inaendelea kutenda Baba.
Yes Jesus.
Tazama muda kama na huyu Baba, ulisema mwanadamu atashituka mkate alitoshe katika neno lako Baba.
Yes Papa.
Kupitia neno lako Baba, tubarikiwe kwenye mchana wa leo. Hata mafikiri yetu Baba yatoweke muda kama na huyu yako akaonekane Baba. Tumia tu mtumishi wako kisi utakavyo Baba. Asante kwa neno lako lenye litahubiriwa kwenye mchana wa leo Baba, mwenyewe ukiendelea kuliongoza na Roho yako Mtakatifu tu ikiendelea kuzunguka na kutenda kazi. Uko wa ajabu unatosha na kuenea. Tunaomba na kushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Tunaenda mkaribisha mtumishi wa Mungu mkubwa yangu, anointing of God to come and Amen.
Amen. Thank you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen kwa utukufu wa Mungu.
Say amen for his glory.
Unajua wakati furaha iko mingi na kila kitu inaendelea kuwa hivyo.
You know, there's a lot of joy and everything goes like that.
Tunashukuru sababu Mungu ni mwema.
We thank God because he's great.
Kila leo anatusaidia na kila leo iko upande wetu.
Each day he helps us. And each day he's on our side.
Amen.
Amen.
Tunasema asante kwa kwaya yetu.
We thank God for our choir.
Nilikuambia siri moja,
I told you one secret.
wakati Bwana anaenda kukupandisha level
When God is going to put you another level,
utashangaa.
you'll be confused.
Tutaomba sisi sote tukuwe kwa pamoja.
I ask everybody to be together.
Ni muda wa kuisikia neno la Mungu.
It's time to hear his word.
Nashukuru kwa kwaya kwa sababu kwaya inaendelea kusimama
I thank God because the choir is standing up
na mkono wa Mungu unaendelea kuonekana kwa ajili ya kwaya.
and God's hands continue to show himself in the choir.
Mungu awabariki.
And may God bless you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Basi muda wetu umeenda sana.
Our time is going quick.
Tunasema tu karibu kwa wote walio tayari fika,
Just welcome everybody who's here.
na ya lazima ni kitu tunashimama kila leo
And the most important, we are standing up
na kukuambia kama endelea kufanya kazi ya Mungu,
and continue to encourage to do his work.
sababu ni Mungu peke yake ndiye anakuwa mshindaji wetu.
Because it's only God who is victorious in our lives.
Tunashukuru kwa mkalimasi wetu,
We thank God for our interpreter.
Mungu anaendelea kumtumia vizuri.
God is using her really well.
Acha Mungu aendelee kupaka mafuta
May God continue to pour the oil
na aendelee kukuongezea.
and continue to put more.
Kazi unayoifanya
The work you're doing is not easy,
sio rahisi, lakini pamoja na Yesu
but with God,
utalipwa siku moja.
you'll be paid one day.
Tunasema asante kwa watoto waimbaji wetu.
We say thank you for The kids choir.
Kitu moja napenda nikwambie,
There's something I want to tell you.
wakati unakaa ukiomba,
When you sit and start praying,
ombea ndugu yako mwenyewe akufika siku ya leo.
pray for those who didn't come today.
Ukiangalia familia mingi hazikufika siku ya leo,
You see a lot of family did not come today
sababu wengine ni wagonjwa, watoto ni wagonjwa, shughuli inaendelea, lakini wewe na mimi Bwana anatusaidia tunafika mahali hapa.
because some are sick, the kids are sick. There's a lot of things going on. But you and I, God help us to be here.
Tunasema karibu tena kwa wote wanaotufuata mtandao.
We welcome those who are watching us on social media.
Karibu ndugu zetu, Mungu aendelee kuwalinda.
Welcome our beloved, and may God continue to bless you.
Tunaenda mara moja kwa ajili ya kazi ya Mungu,
We enter in the Word of God.
na leo tunaenda kuongelea neno ambayo inasema uchungaji pia uhudumu.
We're going to talk about being a pastor or
Servant.
a servant.
Amen.
Amen.
Unajua katika kazi ya Mungu
You know, in the work of God,
kunakuwa wachungaji,
there's pastors,
kunakuwa wahudumu,
there's servants,
kunakuwa waimbaji, kunakuwa waombaji.
there's singers, there's prayers,
Na hiyo yote ndiyo inafanya nini? Inaunga kanisa mzima.
and all that they want to bring the church together.
Kanisa ambayo sio na waabudu,
The church that doesn't have prayers,
haina waimbaji, hawana viongozi, inakuwa haiendi mbele sana.
doesn't have singers, don't have leaders, doesn't go forward.
Sababu Bwana alituambia tunaenda kufanya kazi ya Mungu.
Because God told us we are going to do His work.
Na wakati alitufanya kufanya kazi yake,
When He told us to do His work,
alitupatia karama mbalimbali.
He gave us different things to do.
Ndio maana kila leo unakuwa nakuambia,
That's why each day I tell you,
angalia kile kitu ambacho Mungu alitia ndani yako.
look what God has put inside you.
Amekuita kama nani?
He has called you as who? Amen.
Unabidi unajijua, unajifahamu.
You have to know yourself.
Wakati unapiga hatua, unasema Mungu, naenda kukufata.
When you decide and you say, God, I'm going to follow you.
Kuna vitu vingine wanaweza kukuambia kwenye kanisa ufanye,
There's other stuff they can tell you in the church to do, but you can't do it.
hautaweza. Nikikumbuka wakati nilikuwa naingia kanisani, bado ningali kijana, nilikuwa na kitu moja ambayo ilikuwa inanivutia maishani yangu,
If I remember when I started going to church, I was still a young. I had something which was encouraging me, singing and worship.
uimbaji peke yake na maabudu. Nikiingia kanisani, wakati watu tunaimba, tunamsifu Mungu, tunafanya kila kitu yote, nasikia kitu tofauti kinaniingia ndani.
When I entered the church, when I was singing and praising Him and doing everything, I feel something new enter me.
Nasema ndio, niko tayari kuisikia neno la Mungu.
And I say, yes, I'm ready to hear His word. Amen. Amen.
Hiyo peke yake.
That's the only one.
Ukiniambia kamata, imba, fanya hivi, kuja usimame uimbe huduma, hapana.
If you tell me to sing, or come and sing. No.
Kwa nini?
Why?
Niliitwa kwa hiyo njia ambayo niko nayo, lakini kupitia jinsi niliitwa, nikakuwa naona kitu kinanivutia.
I called on that way. But the way I've been called, I see something coming again.
Naona wakati wachungaji wanasimama kwenye madhabahu,
When the pastors are on the altar,
nasema kwa nini na mimi nisikuwe mchungaji?
I say, why can I become a pastor?
Amen.
Amen.
Wakati nafikiria, nikiona mchungaji anasimama hapa anahubiri neno la Mungu,
When I think and I see the pastor standing up and preaching his God's words,
nasikia kitu inaingia ndani mwangu.
I feel something enter me.
Baadaye nikaanza sema, naweza penda nikuwe mchungaji.
And I say, I would like to become a pastor.
Nataka nikuwe mchungaji.
I want to become a pastor.
Nataka nikuwe mchungaji.
I want to become a pastor.
Naomba, naimba.
I pray and sing.
Na kila leo nasema ndani ya roho yangu.
And each day I say inside my heart,
Kumbe kile ambacho nakiri ndani ya roho yangu
what I was saying inside my heart,
ndio kinanifanya kuwa jinsi nilivyo leo.
what made me the way I am today.
Wakati nilikuwa sijakuwa mchungaji,
Before I become a pastor,
nilikuwa nafikiria uchungaji ni kazi ya mchezo.
I was thinking being a pastor is very easy.
Tukiona wengine wanafanya huduma, wengine wanahubiri, wengine wanafanya nini, unasema saa moja naye alikosa cha kutuhubiria.
You see other people working, other people are preaching, other people are doing different things. You say they didn't have anything to talk about.
Sisi tunajua hiyo ujumbe, tunajua hiyo kitu yote, lakini nakuambia neno moja, wakati Mungu anatuma mtu kukupatia ujumbe,
We know that message. We know all those stuff. But I'm telling you one thing. When God sends somebody to give you a message,
ikiwa hiyo ujumbe sio yako, wewe kaa kimya tu, sema asante.
if that message is not yours, just be quiet and say thank you.
Sababu Mungu hawezi kupana nini ujumbe yake
Because God cannot give a message without a purpose.
bila shabaha. Iko na mtu wake ambaye inakujia,
He knows that there's a person for that message.
iko na mtu mwenye Mungu alipenda aseme naye.
There's a person who came that message.
Ndio maana Biblia inakuambia hata mtu mmoja akiokoka
Now the Bible is telling you, even if one person become a Christian,
kati ya milioni ya watu, mbinguni ni shangwe na furaha.
and the millions of people, in heaven there's a big joy. Amen.
Lakini naweza kukwambia kwa maisha ambayo tunaishi, namna gani mtu mmoja akiokoka
But I can tell you, the life that we are in, how come if one person gets saved,
mbinguni wafanye nini? Wafanye sherehe na furaha?
in heaven there's a joy in parties?
Ni sababu wanajua nafasi tunaishi,
It's because they know where we're living,
dunia hii ambayo tunayoishi na vitu vyote viko ndani, sio rahisi kusimama.
the world that we're living in, and everything in this world. It's not easy to stand up. Yes.
Kuna wakati unaweza kuwa na dhambi ambayo inakusumbua ndani yako.
There's time you may have a sin which has bothered you.
Dhambi ziko mingi tofauti.
There's a lot of sins.
Hatusimame na dhambi majina kwenye madhabahu, lakini nakuambia kila kitu yote ambayo unaifanya isiyompendeza Mungu ni dhambi.
You're not standing up with the sin on the altar. Everything that you're doing which is not pleasing God is a sin.
Na wakati unafanya dhambi, inabidi unajua kila dhambi ambayo iko hapa chini ya dunia
And when you sin, each sin in this world
iko na pepo ambayo inakaa nyuma.
had a spirit behind it.
Usipofunuliwa, usipoona macho ya roho, Mungu asipokufungua,
If you don't get a vision, if you don't see by spiritual eyes, God is not open you.
sio rahisi kwako,
It's not easy for you.
sio rahisi kwangu.
Not easy for me.
Sababu wanakuambia kila dhambi iko na jeshi yake ambayo inafuata.
Because they tell you when the sin, there's a soldier behind it.
Ukikuwa mwenye tuseme, acha tuseme sababu dhambi zingine. Ukikuwa mwenye kiburi,
If you're a person of attitude, there's a sin of attitude.
kuna dhambi ya kiburi. Ukikuwa msharati, kuna dhambi ya usharati.
If you become a prostitute, there's a sin of prostitute.
Ukikuwa mlevi, kuna pepo hiyo iko kule vile.
Become a drunkard, there's a spirit of it.
Ukikuwa mnafiki, kuna pepo ambayo inafanya unafiki.
You become a spirit of it.
Ukikuwa useme kitu yote ambayo isipompendeza Mungu, inakuwa na pepo ambayo inaifanya nini?
If you do something that not please God,
Inaifata.
there's a spirit which is following it.
Ndio maana tunasema hivi, kila leo katika maisha yetu ni vizuri kuangalia unafanya nini, unatenda nini.
I will tell you, each day in our lives, it's good to see, what are you doing? What are you doing?
Sikiliza kwa makini ndugu yangu.
Listen very careful.
Hii ujumbe ambayo Bwana anatupatia siku ya leo inakuja kutufungua, kututoa mahali tuko.
This message that God sent today is coming to open us, to remove where we are.
Sababu anakuambia kila dhambi iko na jeshi ambayo iko nayo.
Because they tell every sin has a spirit behind it.
Sasa kwa wewe na mimi, nikikuwa mtu wa kiburi,
For you and I, if I'm a person of arrogance, there's a spirit.
ni kusema pepo ya kiburi iko. Nikikuwa mlevi, ni kusema pepo ya ulevi iko.
If I become a drunkard, there's a spirit of drunk.
Nikikuwa mnafiki, ni kusema pepo ya unafiki iko.
If I become a gospel, there's the spirit of it.
Nikikuwa chochote ninakifanya katika dunia kisipompendeza Mungu, inakuwa pepo na yake.
Everything I'm doing does not please God. There's a spirit of it.
Sasa kwa maisha ambayo tunaishi, maisha ambayo unaishi, kitu yenye tunaitumia, hivyo vitu vyote vikikuwa ndani mwako, unajua pepo ngapi unayo?
The life that we're living in, the life that you're living, what we are using, if you have all those stuff, do you know how many spirits are you carrying?
Pepo ngapi ambazo uko nazo?
How many spirits are you carrying?
Na katika pepo hizo ambazo uko ndani mwako, ni nini ambayo unasimama nayo ili wakati unajaribu kusema naweza piganisha hizi pepo zote ambazo ziko ndani mwangu?
And those spirits that you're carrying, what are you standing up with? So when you decide that I want to fight this spirit,
Bwana tusaidie sana.
may the Lord help us.
Kuna kitu tunabidi kuomba Mungu, Mungu peke yake.
There's something you have to pray for. Only Him.
Ndio maana unaona inafika muda unataka kuacha dhambi ambayo haimpendezi Mungu, unasema leo mimi naiacha.
I will see there's a time you want to abandon those sins and say, today I'm leaving it.
Unasema Bwana unisaidie, Baba simama na mimi.
God help me. Stand up with me.
Unaona unaenda, unaona unapima, wiki inaisha, wiki ya pili inaisha, unasema ndio, asante Mungu ananisaidia.
And you go. And you go to try. 1 week finish. The second week finish. Say thank you. God is helping me.
Lakini wakati unapita pembeni unasikia ningelifanya tena hiyo.
But when you become another side, you say, I should do it again.
Jua kama hiyo pepo ambayo ulisukuma ilisikia ninampoteza.
You know that that spirit you're pushing, he had you. I'm losing this person.
Kwa nini nimpoteze?
Why should I lose?
Siwezi kumpoteza.
I cannot lose.
Kumrudisha tena ni kufanya nini?
To return them again, I have to tell envy.
Kumleta tena tamaa ingine. Hiyo tamaa ifanye nini? Ikuye kwanza.
And that envy should come.
Juu ifanye nini?
So it can come
Ikurudishe nafasi ambapo unataka urudi.
and bring you where you want to come back. Amen.
Nguvu ya gani unayo
Which power do you have
ili ufukuze hivyo vitu vyote?
so you can cast all those spirits?
Kuna pepo zingine zinakuya, ni rahisi kutoka.
That's a spirit. They come. It's easy to come out.
Unaweza kuomba, unaweza kufunga na unajisikia uko huru.
You can pray. You can pray. And you feel free.
Lakini kuna hizo zingine iko nguvu kwako wewe kutoka.
But there's those ones, it's hard for with you.
Kwanza inafuatana na hiyo neno ambayo unasimama nayo.
They're following you the one you stand up with.
Ni nini ambayo unasimama nayo katika maisha yako?
What are you standing up with your life?
Unajikuta tunakuwa watumwa wa vitu fulani.
And you found yourself just there, they just using you.
Ndio maana unaona tunaishi kila leo na unafiki.
That's why you see every day we live with.
Lakini ikifika saa moja unajisikia anachukia huyo mtu.
But when there's one time, you feel like you're hating this person.
Unasikia roho inauma kabisa.
You feel your heart's pain.
Unasikia kitu yote inatoka.
You see everything comes out.
Maumivu inaingia.
And pain entered.
Unasema hichi kilikuwa hivi.
You say, why is this happening?
Baada ya ingine unakaa, unafikiria, unasema lakini
And it's time you sit, you think. You say,
juu ya nini hivi?
why like this?
Kwa nini nafanya hivi?
Why am I doing this?
Sababu kuna watu wengine unachukiwa bila sababu.
Because there's other people can just not dislike you for nothing.
Baraka zako zikianguka tu unasikia unachukiwa.
If your blessing comes, they just dislike you.
Kuna kazi zingine unasikia unaenda kazini, unasikia unachukiwa tu.
There's other job you go, just people are hating you.
Lakini napenda nikuambie siku ya leo, wakati unasikia kale karoho kadogo kanaingia ndani ya roho yako, inakuambia lakini kwa nini nafanya hivi?
But I'm telling you today, when you feel that small heart enter you, you ask yourself, why am I doing this?
Jua kama Bwana iko na wewe.
You have to know that God is with you.
Jua kama Roho Mtakatifu iko na wewe.
Know that the Holy Spirit is with you.
Ndiyo sauti ya kufuata hiyo.
That the sound to heart,
Hiyo sauti kidogo ambayo unasikia, lakini kwa nini?
that voice you're hearing,
Hapo ndiko kuko muujiza wako.
that way there's your miracle.
Na kuna ingine unaweza ukaona unashindwa.
And there is the other one you cannot do it.
Endea watumishi wa kuombea.
Go to the servant, the pastor, so they can pray for you.
Sababu kuna ingine haiwezi katoka bila kufunga na kuomba.
But the other spirit, we cannot go without fasting and praying.
Lakini wakati unafikia kwenye huduma iko na kwa unafikia mkono wa Mungu iko, mwambie Bwana, nilifanya hii.
But when you get that, when the hand of God is there, tell him, I did this.
Hakuna kitu kinaweza kikatokee kama hakuna reason.
And something gonna come if there's no reason.
Hauwezi kumchukia mtu
You know, come against someone if they know something you see.
kama hakuna kitu liona. Lakini wakati unasikia roho inasema, Mungu, ni nini, kwa nini?
When you hear, and the heart's telling you why,
Samehe, kuwa na roho ya kusamehe.
have the heart of forgiveness.
Na wewe ambaye Unajua nilifanya makosa, niliweza kumkosea ndugu yangu, nilifanya kitu ambacho hakiko cha thamani, nilifanya kitu ambayo hakiwezekani.
And you did something bad. I did something on your making. I did something bad.
Ambia Bwana nisamehe.
Tell God to forgive you.
Kwenda kumwendea ambaye ulisikia ulimkosea, mlombe, usimwambie unisamehe, nataka kurudi kuwa mpya, nataka ona mkono huko.
Go to that person and ask for forgiveness. I want to become new. I want to see him.
Angalia nafasi tunatoka, angalia nafasi tuko, na uangalie nafasi tuko tunaenda.
See where you're coming from. And see where we are. And see where we're going.
Mimi nakuwa nafikiria mingi
Yeah, I think a lot.
wakati naona tuna celebrate, tunasema asante kwa mwaka ambayo ilienea.
When you celebrate for the new year,
Kwa sisi wazee
as we are older,
tunasema sita celebrate sababu napunguza.
we say, oh, I will not celebrate because I'm losing.
Lakini kwa mtoto wakati unapata mwaka moja unasema nini?
But for a child, when another year comes,
Asante Mungu asifiwe.
you say, thank you. God, I bless you.
Sinaongeza mwezi, naongeza mwaka.
I'm adding a year. I'm adding a year.
Lakini jua kadiri unaongeza mwaka, kadiri maisha yako ya kuishi inashuka.
The way you add a year, the your life of income down.
Kadiri unaendelea juu,
The way you go up,
kadiri maisha yako inafanya nini? Inashuka.
your life come back.
Baadaye nafikiria, naangalia nyuma, natoka nyuma.
And when I go back, I come back,
Sasa leo unafika kwa miaka yenye niko nayo.
and today I have the years I have.
Ukitaka kuishi kabisa, tunasema kwa maisha ya kawaida,
If you want to live a normal life,
utaishi maisha miaka ngapi?
how many more years?
Yenye tunaacha huko njoo mingi, kule kwenye tunaenda kunakuwa kidogo, na sababu shetani anaona huko mahali tunaenda njoo tuko uzima, njoo kuko baraka, anatuletea hizo ambazo zilikuwa za kale, anazipandisha kwetu sisi.
The one we left behind, it's a lot. Where we are going become little. And because they see where we're going, but there's life, there's blessing. They bring us the old one and bring to us again.
Tunaona sema tumechoka,
You see, you are getting tired. We are getting tired.
tumechoka. Unachoka na wewe unakuwa karibu ya kufika, unachoka na wewe unakaribia kufikia kikomo chako.
Why are you getting tired? You're almost there. Why are you tired and getting there?
Angalia miaka ngapi ulilia, angalia miaka ngapi ulimwambia Mungu, napenda na mimi niishi maisha kama haya.
Look how many years you pray for. Look how many years you ask God. I want to live this kind of life.
Mimi nilikuja hapa duniani, nilikuja kuishi na furaha, na mimi nataka nikuwe kama jinsi hivyo.
I became to this earth. I became to live happiness. And I want to be like that.
Nilikuambia neno moja, wakati unasema Mungu, nataka nifanye hivi, Mungu hafanye kwa wakati wako wewe.
I told you one word. You say, oh God, I want to do this. Then do it on your time.
Mungu anafanya kwa muda wake.
That's on your own time.
Sisi tunakuwa kujikutana sasa, sababu tunataka kumwambia Mungu afanye yenye tunataka,
And then we come. Because we want to tell God to do what we want.
tunajisikia tumechoka.
But we feel tired.
Umetembea muda mrefu sana,
You've been working for a very long time.
unachoka kwa muda kidogo.
Why are you getting tired for the short one, the small one?
Sio wewe, sio mimi, lakini ni shetani huyo anaona huko mbele, anasema huyu alilia mtu mdevu, alilia muda mrefu, inabidi Mungu amubariki.
It's not you. It's not I. It's devil. He sees on front. You see, he cried for a long time. Time to God to bless.
Wakati muda wako wa baraka inakuja, wakati muda wako inakaribia kufika, shetani naye anakuja anaingia.
When the blessing time comes, when the time is about to come, and devil enter, so you cannot get what you want to get.
Juu usifikie nafasi hiyo huko. Usipojua hiyo,
If you don't know that,
utajikutana unaanguka.
you fall down.
Ulipiga mbio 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 mbio, ilifika kwenye unafikia kwa hali ya kuvuka kamba,
You're running, and there's time you enter to cross the you fell down, and the is there.
unaanguka kamba na kamba iko hapo hivyo. Unafikiria wakati unapoteza, utarudi nyuma, utapata kile ambacho ulikuwa nacho.
When you lose, are you going to get what you have?
Napenda nikwambie siku ya leo ndugu yangu, Biblia inatuambia heri mwisho kuliko mwanzo, sababu mwanzo yote inakuwa na mafuraha, inakuwa na shida, inakuwa na matatizo, lakini wakati Bwana anakupanguza machozi, unaona mkono wa Mungu.
I want to tell you today, the Bible is telling us, through the end and the beginning, because the beginning, you have the joy, you have problems, you have issues. But when God wipes your tears, you see His hand.
Sio mwanadamu anapanguza mtu machozi.
Not a human who wipe the people's tears.
Sio mwanadamu ndiye anakufanya kuwa na maisha mazuri.
Not a human who make you to have good life.
Sio mwanaume mwanadamu ndio anafanya kusema tulifikie jinsi tulivyo.
Not a human who made us to be the way we are.
Ni neema ya Mungu.
It's only His grace.
Na hiyo shida ambayo ulipitia, na hiyo maumivu ambayo ulisikia, na hiyo shida ambayo ulifikia, na kile kitu uliona kama hakiwezekani, njoo muda wako siku ya leo.
And all issue or the pain that you get, the issue that you go through, you see things are not going. That's your time today.
Bwana anakuambia unaenda kufunguliwa.
God is telling you, you're going to be open.
Mahali unataka enda, unaenda kuanguka na unaenda kupoteza ile yote ambayo umeitumikia muda mrefu.
Where you're about to go, you're going to fall. And you're going to lose everything that you worked for for a very long time.
Sababu tukirudi nyuma
If you look back,
hatuwezi tuyafikia mahali tunatoka.
you cannot reach where you come from.
Tuambie Mungu atusaidie.
Let's tell God to help us.
Ndio maana unaona nilikuambia katika huduma tuko nayo, katika uchungaji, katika huduma yote mtu uko nayo, tunakuwa tunafikiria kama iko nini, iko rahisi, lakini sio rahisi.
Now we ask you the hope that you have in being a pastor, in everything that we have, we think that it's very easy, but it's not easy.
Wakati unaitwa kufanya kazi na Mungu, usifikirie kila mtu ndiye atakubali huduma yako ambayo uko nayo.
When you call to do the work, don't think everybody will acknowledge you.
Wakati Bwana anakuokoa, wakati Mungu anakutosha mahali huko, wakati Mungu anakugeukia, unaenda na kuwa mtu kamili, unatoka mahali ulikuwa.
When God saves you, when God brings you where you are, when God changes you, you come where you are.
Usifikiri kama kila mtu atakubalia na huduma yako.
Not everybody will believe in that work that you have.
Haukuitwa ili kila mtu akukubali hicho ambacho unakifanya.
You ain't been called so everybody can acknowledge you.
Haukuitwa ili usikie nini watu wanasema.
You ain't been called so everybody can hear what you're saying.
Lakini Mungu alikuita kwa nini?
But God called you because do His will
Ufanye ile mapenzi yake ili ufikie kile ambacho uko nacho.
so He can get what you want to get.
Sababu kilio yako ni yako, daziza yako ni yako, sio ya mwingine.
But that's your prayer, and yours is yours, not for anybody else.
Ukifikiria kusema sio sababu uko mchungaji, kila mtu atakubali aseme uko mchungaji.
If you think because you're a pastor, everybody believes that you're a pastor.
Ah, udanganyike.
No.
Usikubali leo unapata huduma ya uimbaji, unaimba vizuri, usifikirie kila mtu atasema ah, uko vizuri kwa kuimba.
Because you get something, be a singer, you sing really good. Not everybody will acknowledge you.
Lakini hiyo kitu ambayo unaifanya ni wewe na Mungu.
But what you're doing, you and God, only God who knows.
Ule Mungu ndio anajua. Ile kiliko ndani yako yeye ndio anaijua.
He said that was inside you is the only one who knows it.
Nafika kwa ajili ya wachungaji.
Come to the pastor.
Sisi wachungaji tunakuwa tunalia kila leo.
As pastor, we pray today.
Tunakuwa tunasema tunafanya huduma.
You say, oh Lord, we are walking.
Lakini napenda kuambia, haukiitwa na Mungu ili kila mtu hataweza kuwa mshirika kwa huduma yako ambayo ulipewa na Mungu.
I want to tell you, not called by God, so everybody can come that you called by God.
Haiko kila mtu ndio atakuwa nini, atakuwa mshirika, atasema na mshiriki kwa huduma ambayo ulipata nayo.
Not everybody will encourage you the thing that you have.
Na watoto wengine wanaweza kukupinga.
And some kids will come against you.
Na mume mwingine uko naye anaweza kukupinga.
And your husband can come against you.
Akakwambia wewe ndio unaendaga kanisani, wewe ndio unafanya nini?
So you go to church, you do this.
Sio mtu yeyote atakubali.
Not everybody will approve.
Ni wewe unajua uliitwa namna gani.
You know who called you.
Sisi wachungaji tunakuwa na hiyo makosa.
Other pastors will have that problem.
Tunakuwa tunafikiria kusema itakuwa kila mtu atakubalia.
And we think everybody will acknowledge you.
Sio hivyo.
It's not like that.
Mungu anakuwa na shabaha yake.
God knows his own purpose.
Haiko kila mtu ndio ataitwa atakubali hicho ambacho unakiomba.
Not everybody will accept what you're asking for.
Haiko kila mtu ndio atakubali kuitwa kwako.
Not everybody will acknowledge by when you've been called.
Haiko kila mtu ndio atakubali ile ambacho unayotarajia Mungu akufanyie.
Not everybody will accept what you want God to do.
Ni wewe na Mungu wako peke yako.
It's only you and God.
Ndio maana unasikia kila leo unakuwa nawaambia, simama kwa damu yako, simama kwa miguu yako, umulilie Mungu, mwambie Mungu ni wewe unayeweza kugeuza ambacho kilikuwa hakigeuki.
I see every day I say, stand up on your cross. Stand up on your legs and cry to Him and tell God, you're the one who change what is not unchangeable. Amen.
Biblia Inakwambia hakuna kisipowezekana kwa Mungu, hata ikuwe nini.
The Bible is saying there's nothing impossible to him. It doesn't matter what.
Ndio maana Biblia ilisema hata dhambi zako zikuwe nyekundu kama damu, unapokiri na kusema Bwana nakubali kuwa mwokozi wa maisha yangu, na dhambi zako zote
And the Bible is telling, if your sin comes like what? Like when you say that God, I accept, be the savior of my life and your sins,
zinasamehewa.
and he forgive all that.
Haimaanishi huduma gani unaweza fanya, haimaanishi miujiza gani unaweza kufanya.
It doesn't matter what we can do. It doesn't matter what miracle we can do.
Unaombea watu wanapona, wengine watakwambia angalia yule anatumia mapepo,
Pray for people when they get healed. And they say that one's using spirit.
angalia ameombea watu,
You praying for people,
inaonekana alikuwa na nguvu nyingine.
and they have the power.
Angalia anaombea watu, unamuona jinsi anaenda na panda.
See, he's praying for these people. See how he's going.
Na wengine watakubali, watasema asante Bwana, sababu watu wamepona.
And some will believe. Say, thank you, God. Because people have been saved.
Hiyo ndiyo mwanadamu.
That's how human beings are.
Mara ngapi tunaona watu wanaopona tunasema hawa watu inapaswa kuwa alienda kuzimu.
How many people see you have been healed? Say they want in hell.
Hapana, kuna watu wanasimama na Mungu, lakini sababu dunia tuko ndani, hizo pepo zinafanya nini?
There's some people standing up with God. But the world they were living in,
Zinazunguka.
all those spirits are going around, and the spirit of not believing, it's sitting inside you.
Hiyo pepo ya kutokubali inakaa ndani yako. Ile pepo ya kutokuamini inakaa ndani yako.
The spirit of not believing, it's sitting inside you.
Ile pepo ya kutokuona huduma ya wengine inakaa ndani yako.
The spirit of sitting, it's sitting inside you.
Na zikisha kuwa 7, 8, 9, unafikiria utakuwa nini?
When it becomes 7, 9, how is it going to become?
Ndio maana Biblia inasema isipokuwa ujumbe wako,
The Bible is telling us, do not your will.
sema asante Mungu kwa kutupatia neno lako.
Say thank you, God, for giving us your word.
Hata ufanye miujiza gani,
No matter how miracle you can do,
wengine watakuita mchungaji escrow,
people call you a thief,
tapeli,
a thief,
fake pastor.
a fake pastor.
Hiyo ndio majina tunataka tuitwe.
That the name want to be called.
Hiyo ndio tunataka majina ya kuita mwimbaji wa fake.
That what they want to call that singer.
Hiyo ndio vitu tunataka hao muombaji wa hivi.
That the name they want to be called.
Sababu Yesu wakati alipokuja alienda kwa ndugu zake, walimsukuma wale wakuu wakaanza kuwatupa, lakini haikutuma afikie miujiza yake.
Because God, when he came, went to his people, they pushed him away. But he didn't stop him to get his miracles.
Kila siku nakwambia Mungu anadhihirisha kitu ambacho usipokijua.
Each day I tell you, God, he increased things that you don't know.
Niliwahi kukufundisha ya kwamba Mungu hakutaka kuchagua wasomi njoo afanye nao kazi.
I taught you this. God didn't choose those who work with him.
Ukiangalia wengine walikuwa wadokta, walikuwa wengine wasomi, lakini kulikuwa watu wadogo ambao walikuwa hawajui kitu.
If you see some of doctors, but there's some people who didn't know anything.
Wengine wanavua samaki tu.
And some were just fish and come and save those people.
Unamwambia kuja uende uokoe watu. Mchungaji, usivunjike wakati unasikia mambo kama hayo.
Pastor, don't be discouraged when you hear those words.
Mtumishi kanisani, usisikie vibaya wakati unasikia mambo kama hayo.
Servant, don't be discouraged when you hear those words.
Hiyo ndio muda wako wa kuomba tu.
This is the time for you to pray.
Wewe omba tu na uachie vingine Mungu.
Just pray and leave anything to God.
Isikusumbue.
Don't be bothered by that.
Ya lazima kwako wewe ni kufanya nini?
The important is this, to do this.
Fanya hiyo kazi ambayo Mungu alikuitia.
Do the work that God called you for.
Naomba siku ya leo Mungu akujalie neema.
According to this, God can give you grace.
Hiyo kiu ambayo unaisikia kufanya kazi, endelea kuifanya.
The first that you have to do His work. May you continue doing it.
Acha Mungu azidhihirishe.
May God increase Himself.
Lakini neno ya leo inatuambia tuwe wenye kusamehe, sababu wakati tusamehe hatutafikia kile ambacho tunakitaka.
But the word today is telling us, let be people forgive. But when we don't forgive, we don't get what we want to get.
Utapigwa majiwe, utadharauliwa, utasemewa, lakini simama kwa zamu yako tu, ufikie lengo yako.
It's soon thrown on you. You be cursed. People talk bad about you. But just stand up where you are so you can reach what you want to get.
Utasikia wengine wanakuita heri,
And people call you nothing.
wengine watasema ushaona mtu fulani,
And people come, you see that person.
tulikuwa hatujui ya kwamba anaweza fika pale.
We know that they can become like this.
Unajua mimi nampenda Mungu kwa nini?
You know why I like God?
Toka nilikomaa nilikuwa siyapata pesa katika maisha yangu.
Since I grew up, I never touched money in my life.
Nilikuwa nanusa tu.
I was just smelling.
Unanusa kisa unanusa tu
You smell and smell.
na unasema unapata.
And you say, I have something.
Lakini unakuja kuona kadiri Mungu anatusaidia.
But you see how God was blessing us.
Katika Mungu anakuonekania.
When God shows himself,
Unajikutana na mimi ninayo kitu kama naweza simama kama mwanadamu.
and you see I have something which I can stand as a human.
Haujui nitoka wapi.
You know where it came from.
Haujui nafanya nini.
You know what it's doing.
Kuna shabaha.
There's a purpose.
Mungu anayo uwezo ya kukusaidia hata muda ilipita.
God will have the to help you. Many time have gone.
Nilikufundisha wa kwamba kuna wakati wa muda ya kuwa majuto.
I told you this. There's time for time for sadness.
Ndiyo muda ambao sisi ambao tayari tumefika 50, 60 na kupanda juu, hiyo muda ni wa majuto.
The time they have us and go up. That time is for regret.
Lakini hiyo muda nakwambia, wakati unashuka kwenye Yesu, unamlilia Mungu, Mungu anageuza agenda.
But that time, when you come to God, you cry to Him, and God changes the agenda.
Unapata ambavyo ulikuwa ukifikiria katika uzee wako.
And you get what you didn't think you get in your old age.
Unagusa kitu ambayo usingeigusa katika uzee yako.
At the old age.
Wakikuuliza ilikuja hautajua.
That's how it comes. You won't know.
Watakuuliza ulifanya nini, hautajua.
What did you do? You won't know.
Ilikuja tu sababu ulisimama.
It just came. Because stood up.
Bwana akasema, hii ndio muda wako, pokea.
And God said, this is your time. Just receive it.
Naomba siku ya leo kile ambayo ulikuwa unakililia, acha Mungu akufungue.
I'm praying today. What you praying for? May God open you.
Angalia ulipochoka, ujumbe ni wako siku ya leo.
Look where you get tired. There is your message.
Simama, simama, unaenda kupokea, unapokea, pokea katika uwezo wa jina la Yesu.
Stand up. Stand up. You're going to receive. You're receiving. Receive in Jesus' name.
Bwana anatujua, Bwana anakuona.
God knows us. He knows you.
Nilikwambia atatupanda ngazi.
I told you He's going to bring us up.
Mungu atatufikisha mahali hatukuwa tunafika.
He bring us where we can not see.
Hatukusoma, hatukufanya kitu, lakini utaiona mkono wa Mungu ukisimama.
We don't go to school. We didn't do anything. But we see God's hands. Stand up.
Hautaipata kwa bure, utaipata kwa mateso.
You won't get it for free. You get it by suffering.
Hauwezi kupanguziwa machozi kama haukuliwa.
You get it wipe your tears. If you do not cry, you don't get to joy.
Hauwezi kupawa furaha kama hakukuwa na huzuni.
If you didn't have sadness, the agenda you have for your life
Ajenda ambayo iko kwa ajili ya maisha yetu, maisha yako inaenda kubadilika siku ya leo katika uwezo wa jina la Yesu.
is going to change today. Jesus' mighty name.
Pokea.
Receive it. Amen, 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 amen.
Tumpende Mungu.
Let's love God.
Dunia tunaishi namo
The world that we're living in has a lot of things.
ina vitu mingi, lakini tunaye anayetufanya nini?
But you had the God
Anaendelea kutusaidia.
who's helping us.
Naomba siku ya leo, hapana kutoka nyumbani kwako bila kuomba.
I pray today, don't leave your house without praying.
Hiyo ndiyo siri nakwambia.
That is secret I'm telling you.
Vitu ambavyo vinakuwa vinatusonga ni wakati tunatoka nje ya nyumba, shetani anaenda anatukamata, anakitia ndani mwetu.
The things I gather, when you come out of our house, and God, devil, and put something inside us.
Wakati unarudia nyumbani, unarudia na hivyo vitosha nje.
When you come back, and you come from what you brought from outside.
Amani ilikuwa ndani, lakini wakati unatoka, macho iliona, masikio ilisikia, kila kitu ulifanya, unasema kwa nini?
There's peace. But when you live, I see, ears heard, everything you did. Say why?
Unarudia nyumbani, unatoka na hiyo ambayo uliona nje.
You come back home and you come go get from outside.
Lakini nakwambia leo, simama kwa ajili ya nyumba yako, omba kwa ajili ya nyumba yako.
But I'm telling today, stand up for your house, pray for your house.
Yahuda haikujali, maisha ya Yahuda haikuone.
That one doesn't bother you. Somebody's back love doesn't bother you.
Usiangalie hii, angalia ile ambayo Bwana anaenda kufanya kwa ajili ya maisha yako siku ya leo.
Don't look what God is going to do in your life today.
Nakwambia Bwana anaenda kuondoa mizizi ambayo ilikuwa inasimama kwa ajili ya maisha yetu.
God is going to remove all these things which have been in your life.
Tunaenda kupokea kile ambacho tulikiomba kwa muda,
We're going to receive what we've been praying for a long time.
na wakati utakipokea hautakubali.
And when you receive it, you won't believe it.
Utakuwa unaona juu ya nini?
You say, what's going on? Why?
Mimi nilikuwa sijawahi kupata dola mia ngapi, dola 10,000 hivi.
I haven't get even $100.
Nilikuwa sijapata hata sina mimi hata dola 10,000.
I never get $100.
Lakini ukiangalia watoto hapa wako wanacheza na madola.
Like the kids here, they're playing with dollars.
Kwa nini wanacheza nayo kwa muda hii ambayo inafika?
Why are they playing with it at this moment?
Muda wa Bwana Subiri muda wa Bwana, na muda wa Bwana ndio huu.
God's time. Wait God's time. And God's time is this.
Ndio maana unaona giza inakuya, ndio maana unaona matatizo inakuya, ndio maana unaona shida inakuja.
Now we see the darkness. Now we see problems. Now we see issues.
Bwana hapendi ufikie nafasi huko naenda.
God doesn't want what get what you want to get.
Acha tufunguliwe siku ya leo.
Let's be delivered today.
Acha ufunguliwe siku ya leo.
May you be delivered today.
Acha ufunguliwe siku ya leo.
May you be delivered today.
Acha ufunguliwe siku ya leo katika uwezo wa jina la Yesu.
May you be delivered today. In Jesus' mighty name.
Ndugu yangu katika safari ya kwenda mbinguni,
My beloved and journey of heaven,
dada yangu, kaka yangu,
my brother, my sister,
jua kwamba Bwana anaenda kufungua yote.
know God is going to open all.
Nimeona baraka ziko zinafunguliwa tu hivi, nasikia tu furaha iko ndani, ingawa peni inaingia, naona tu furaha unaenda kupokea.
I see blessings open. I feel a joy inside. Even if there's pain, I see a joy you're going to receive.
Fungua roho yako, kile ambacho ulikuwa unakilia muda mrefu, Bwana anaenda kukutendea, hautakubali.
Open your heart. What you're praying for for a very long time, God is going to do it. You won't believe it.
Acha upokee kile ambacho Bwana alitayarisha kwa ajili ya maisha yako.
May you receive what God has planned for your life.
Naomba kwa ajili yako, endelea kusimama, endelea kutenda mema.
I pray for you. Continue to stand up. Continue to good things.
Simama, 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 tuombe Mungu.
Stand up. Stand up. Stand up.
Karibu.
Let's pray. Welcome.
Tumepokea neno
You have received the word.
la muhimu sana.
Very important.
Niliwaambia tulianza, Mungu alianza na sisi, alituvisite mu louange adoration. Neno imefika, ni neno la baraka tele.
God has visited us in the worship and the prayers and the word, and we receive a lot of blessings.
Tufunge macho tuombe.
Let's close our eyes and pray.
Baba, tunakushukuru. Baba, tunakusifu kwa neno la leo. Asante kwa mtumishi wako umempaka mafuta. Asante kwa hilo neno Papa, uendelee unatulisha kila siku. Umfunike na damu ya Yesu. Kwenye litoka Papa, ujaze, umujaze maradufu. Ni katika jina la Yesu, amen.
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 Amen, amen.
Tumpigie Bwana makofi na vigelegele kwa neno.
May we clap for his word.
If you receive today, please put your hand together for the King of Glory.
Kama ulipokea, piga mikono, pigia Bwana mikono.
Piga mikono.
Pigia Bwana mikono.
You can do better than that.
Unafaa ya mingi kushinda ile.
Kweli ilikuwa neno la baraka tele.
For sure, it was a very powerful word.
Mbele ya kuendelea,
Before we continue,
nilikuwa na communique nilifanya mwisho, mimi nasikia ni pane kisha hii neno mbele tutoe sadaka.
I have a communication I wanted to do at the end of the service, but I want to do it before we give the offerings.
Haleluya.
Amen.
Munifuate vizuri.
Hear me clearly.
Mama, munifuate vizuri.
Mamas, please watch me. Hear me clearly.
Benye biko kumitandao munisikilize vizuri.
On the social media, please hear me.
Tunaingia wakati ya kumkumbuka Bwana Yesu namna gani alitufia na msalabani na akafufuka.
We are about to go in the remembrance of Jesus, how he died and on the cross and he rose again.
Tukiona Waislamu au walianza kufunga na kuomba,
You see, the Muslims have started with fasting and praying.
Wakatoliki wanaita Kwaresma.
The Catholic call it Charisma.
Sasa sisi wana wa Mungu,
And as the children of God,
sisi kama Wapentekoste wenye tunajazwa na nguvu za Roho Mtakatifu,
as a Pentecostal who have a lot of Holy Spirit,
it's the Holy Ghost who's leading us.
ni Roho Mtakatifu ndiye anatuongoza.
So start today,
Kuanzia leo,
like Pastor said,
kama vile mtumishi amesema,
before you leave your house, pray.
Mbele wache nyumba yako, omba.
When you come back, pray again.
Sasa unarudi, omba tena.
And we're going to do this assignment
Na tutafanya hii kama devoir
up to the day of resurrection.
mpaka saa siku ya ufufuko ya Bwana Yesu.
It's going to be April 5th,
Itakuwa le 15 avril.
le 5 avril.
Le 5 avril.
Hallelujah.
Amen.
We'll be reading the Bible every day.
Tutakuwa tunasoma Biblia.
Jinsi Mungu anakuruhusu kusoma hiyo,
The way God leads you to read it.
mimi najua Mungu atakurévéler des choses de profondeur.
I know God will show you a lot of stuff.
Tutakuwa tunasoma Matthieu 6,
We'll be reading Matthew 6.
ni prayer Our Father who is in heaven.
Ni maombi ya Baba yetu aliye mbinguni.
Read that every day and get some revelations.
Omba ile kila siku unapata revelation.
In Psalms 8, God taught us how to pray.
Na msomo Mungu anatuonyesha jinsi ya kuomba.
Then we'll be reading Psalm 23.
Na tutakuwa tunasoma Psalm 23.
And then God will be revealing you a lot of stuff.
Na Mungu atakuwa anakureveal vitu ya mingi sana.
So the big portion I'm gonna will be emphasizing,
Na ya parti moja ambayo ndaiongea
it's a place where it says, He anoints my head with oil.
ni pale kwa anasema anatumwangia mafuta kwenye vichwa vyetu.
Mungu atatumwangia mafuta panda hizi siku za maombi yetu.
God will pour oil for this season.
Mafuta ya kumtumikia Mungu.
A oil of working for him.
Hiyo mafuta ya hiyo makarama Mungu aliweka ndani mwetu zionekane.
The oil and the power that God has put inside us so he can show.
Katikati yetu kuko watu iko na karama ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona.
In the middle of us, there's people who can pray for sick people and they will get healed.
Psalm 23 says, He anoints my head with oil.
Psalm 26 anasema alitia mafuta kwenye vichwa vyetu.
Uko nasoma ile Psalm 23 utaona mambo mengi ndani na Mungu atakurévéler hiyo mafuta ya kuombea wagonjwa na wapone inabidi ianze onekana.
Pray, keep reading that and you'll see how it's gonna show.
Ambia Mungu ni mwangie mafuta ya financial breakthrough.
Ambia Mungu akupokee, kumwangie maisha mafuta ya pesa.
Ambia Mungu ni mwangie mafuta kukichwa ya kuvunja minyororo, laana, mikoshi na balaa.
Tell God to pour oil to curse all the bad things in your life.
It's not a joke, it's serious.
Ni kitu ya sérieux.
When pastor is telling us here, heri mwisho mzuri kuliko mwanzo, we need to finish strong.
When the pastor told us it's better the beginning than the end than the beginning, you have to be very strong.
God is here, brother and sister.
Mungu yuko hapa kakangu, dada zangu.
You on social media, God of Sayuni is here. He's doing wonderful and great things in these days. We're going to ask God to pour his anointing on our head.
Nyinyi katika mtandao tunaomba na kuamini kama Mungu wa Sayuni yuko hapa na atamwanga mafuta juu ya vichwa vyetu.
We need that oil, brothers and my sisters.
Tuna besoin ile mafuta kaka zangu, dada zangu.
We need that oil.
Tuko na besoin yayo.
We need that oil.
Tuko na besoin yayo.
We need the oil of joy,
Nani mwa iko na besoin ile mafuta? Ya mafuta ya furaha, ya amani,
of peace, of finance, of healing.
ya finance, ya uponyaji.
So people will be coming here, we pray for them and they get healed. Amen.
Watu watakuja, tuwaombea na watapona.
So we start tomorrow, please.
Tunaomba kesho.
Usitoke nyumbani bila kuomba, dada, mama.
Don't leave your house without praying.
Baba, please pray.
Fathers, pray.
Uko mugari, pray.
Mama, when you're at work, pray.
Uko kwenye kazi, pray. Waislamu wanafunga, wanalala chini magharibi, wanajua ile secret ya maombi.
Muslims are fasting and praying. They know the secret of prayer.
Wakatoliki wanasema wanafanya Kwaresma.
The Catholic are doing charisma.
Na sisi tunayo power yenye iko kwenye prayer. Hiyo mafuta itaenda mwangika kwa hii kanisa yetu, na wewe na mimi tutashuhudia.
And I will know the power of prayer in this church will not testify.
Amen.
Amen.
Ndio communique ile nilikuwa nayo kumwisho.
There's a small communication I have at the end.
But Mungu anaruhusu nipane kupitia na neno lenye limevunja vunja makamba tumereceive leo.
But God wanted me to say it from the word that we just received.
Hallelujah.
Amen.
It's time for joy now.
It's time, ni wakati ya kushukuru.
Ah, this is the time I like. I always jump at this time to give God.
Hii ndio muda mimi napendaka. Hii wakati inakuwa mzuri sana juu nafurahi sana kupana kwa Mungu.
I always jump because I'm trying to show God that I love Him.
Mimi napendaka niruke kuonesha Mungu kama nampenda.
Through my finance I give.
Juu ya finance yangu mnapana.
So dada, mama, inabidi kufundisha watoto. Niko nawaambia kila siku namna gani ya kutoa sadaka.
Brother, sisters, teach the kids how to give the offerings.
Mimi siyakuwaka vraiment broke ya 0 0 juu baba yangu mbele niende kukanisa nilikuwa mimi nauliza sadaka iko wapi na nanipa, mimi naenda toa.
I never be broke because when I was little, I used to ask my father to give me money for offering and he would give me.
Please, Mungu mnapatia watoto makotas, malunis, madola wa ma 1, ma 10, ma 100 waletee Mungu. Hata ma Deutsche Mark tutachukua, hata mayene tutachukua, ma American tutachukua, ma Canadian tutachukua, tutachukua dola zote, pesa zote. Tuko na Forex Bureau karibu, tunatafuta tolea Mungu. Mjitayarishe kwaya, please come for the offering. A beautiful time, isn't it? A time to give.
Welcome, choir, for the offering.
Hallelujah.
It's time to give choir. Welcome to
This is a good time. Amen. Eh?
Amen.
Amen.